Ati wanapenda miujiza bure wewe sana. Hakuna chumvi, maji, matope aina mbalimbali zinajua maisha ya mtu. Anayejua maisha ya mtu ni Mungu muumba wake tu. Zaidi ya hapo, ujanja huo. La pili akasema watu wengi duniani hawamjui Yesu, wanajua dini zao. Ukimuuliza huyu, wewe umeokoka? Mimi ni Mkatoliki, mimi ni MSDA, mimi ni Mredeemed, mimi ni hivi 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 hivi. Mimi Mpentekoste, mimi hivi. Hayo ndio majina watu mnajua. Ndio maana mkipigana, huyu dhehebu lake halitaki yule, yule naye hataki huyu, na adui anajua. Maana hizo ni vitu anajua yeye naye, kwa sababu anapenda kuabudu, anawachukia, anachukia huyu, anachukia yule, anachukia yule. Yesu mnamkatakata vipande vipande. Yesu huyu mtafanyaje naye? Huwezi kuwa na Yesu, mimi niwe na Yesu tukagombane. Hakuna. Yesu ni mmoja, Mwokozi, anaitwa mwinjilisti, anaitwa nabii, anaitwa mwalimu, anaitwa mchungaji mwema, anaitwa chifu na apostle. Yesu huyo naona mimi si mwinjilisti, mimi si nabii, mimi kazi yangu ni mchungaji tu. Ukae tu hapa unachunga nini hapa? Hapa tu. Yesu akiwa maishani mwako utaroteti katika karama hizo ama huduma hizo zote tano, maana yeye ndio mwenye kazi. Huyu akishindwa yeye anafanya hivi, akishindwa anafanya hivi, akishindwa anafanya hivi, mpaka make sure mwili wake umekamilika. Ndio maana hizi huduma zote tano tumepewa kujenga mwili. Yesu mwenyewe naye analijenga kanisa. Kanisa yeye ndio kichwa, na akasema Yesu, talijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataishinda kamwe. Yesu akisimama akiongoza, aliye kichwa, mwili wote utafuata. Hii ndio kazi ya Yesu.